Wakazi wa kijiji cha Kidogobasi kata ya Ruhembe wilayani Kilosa mkoani Morogoro wamefunga kwa muda huduma muhimu za kijamii ikiwemo shule ya msingi na sekondari, zahanati pamoja na ofisi ya serikali ya kijiji na kata, kushinikiza viongozi wa serikali ngazi ya juu kuingilia kati kutatua mgogoro baina yao na wanakijiji 21 uliodumu kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Serikali ya kijiji cha Kidogobasi inamiliki shamba lenye ukubwa wa ekari 108 ambapo ekari 78 kati ya hizo wameingia mkataba na wawekezaji ambao hulima shamba hilo kwa makubaliano ya mgawanyo wa asilimia 40 kwa 60 ambapo mapato yake hutolewa katika ofisi ya serikali ya kijiji. Global TV imefika katika eneo hili na kushuhudia ukimya uliotawala katika maeneo yaliyofungwa kwa zaidi ya masaa 24 sasa. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kwa majina naitwa Asumani Ali Mpoto, ni mwananchi wa kijiji cha Kidogobasi, tarafa ya Mikumi, mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Tatizo mpaka lililofikia kufunga hizi ofisi, tatizo kubwa ni kuharibiwa mazao ya kijiji. Kijiji kuna shamba letu lipo ambalo tunamiliki, ambao wawekezaji tumewapa mikataba, wanaendelea nao, tumeingia nao ubia, wao wanachukua asilimia 60, sisi asilimia 40. Kitu cha kushangaza kama wananchi mpaka tumeamua kufunga hizi ofisi baada ya kusikia kuna watu 21 ambao wao wameingia katika eneo hilo kuvamia eneo la kijiji kisha na kusababishia hasara karibu ya ukubwa wa ekari 5. Kwa hiyo ule mua umeng'olewa. Kijiji kama wananchi tukaona hapana, haiwezekani. Kwa nini hawa watu waende kuharibu mazao ya kijiji? Na kati yale mazao ya kijiji yanatugea maendeleo katika kijiji. Tumejenga madarasa mawili, tunawalipa walimu wanne kila mwezi tunawalipa 600,000. Lakini watu hao wameenda kufanya uharibifu katika eneo la kijiji. Tukaamua wananchi kufanya maandamano. Tukafanya maandamano, tumefunga ofisi zote. Na sisi kama wananchi tukaamua katika kijiji chetu hatutohitaji kuendea huduma aina yoyote, kwa sababu hata swala linalohusiana na upigaji wa picha za kadi za kielektroniki tumekataa, hatutopiga picha kwa sababu tutamchagua mtu ili aongoze kitu gani? Wakati hao watu wanayetusumbua wilaya wanatambua, mkurugenzi anajua, mkuu wa wilaya anajua, taarifa za watu hao wanazo wilayani. Sisi kama wananchi tukaona hapana, lazima tufanye hili ili tuone wao watatusaidiaje juu ya swala walilolifanya. Cha ajabu watu hao wakaitwa kituoni, lakini walivyoitwa kituoni watu hao hawajachukuliwa hatua aina yoyote. Wanarudi Kidogobasi, wanatoa kauli ya kusema kwamba kituo wao wamekinunua, hakuna cha mkuu wa wilaya, hakuna cha mkuu wa kituo, hakuna cha DC. Na ndio maana tukatoa maagizo kwa mkuu wa polisi bwana OCD, tukasema kutokana na nyinyi mnaonyesha kwa kweli mnakula rushwa kutoka kwa watu, hatumtaki mkurugenzi, hatumtaki DC, hatumtaki kiongozi wote kutoka wilayani. Tuna shida na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Malima, huyo tutaweza kumsikiliza juu ya tatizo letu. Hilo ndio tatizo tulokuwa nalo Kidogobasi.
Kuanziana na saa 7 ya jana ujio wa DC wa OCD pamoja kuja kuongea na wananchi. Wananchi bado tena walikuwa wanaendelea kuwa na ghadhabu ya uwepo huru wa wale waharibifu wa ulimaji, wao wakaendelea kupata nguvu tena ya kufanya maamuzi ya kufunga, lakini leo ujio ya mkurugenzi wamefungua kwa hiyo muda kama masaa kama 24 hivi zuio.
Mwenyekiti, vipi kuhusu shule hizi zimefunga, watoto wanaingiaga asubuhi na asubuhi hiyo mkawa mmeshafunga, sasa hivi hali ikoje?
Hali iko shwari. Mimi kama kiongozi wa kijiji nilipita kuwaeleza walimu kutoa radhi nao kwa ajili ya sababu ambazo si za kuhitaji si wenyewe, nia yetu ni maendeleo, na baadhi ya walimu niliongea nao wao binafsi wakaona tumeona tu kama ni changamoto, kesho wanaendelea na kazi kama kawaida, na hao leo wanaenda tuition ya usiku tayari wanaenda na masomo kama kawaida, wanaingia saa 2 wanatoka saa 4 masomo ya usiku. Kwa shughuli zinaendelea.
Hamuoni kama mmewakatili watoto kutoka masomo leo?
Tulilijua sio tu watoto, hata huduma ya afya ni muhimu. Hiyo ni ghadhabu na kutia kipaumbele vyombo vya juu au uongozi wa juu kuja kufanya, na ndio tumemwona mkurugenzi. Maana mkurugenzi tangia aje huyo mpya toka kesi Mkambala na wengine hajafika, lakini leo kafika na amefika, ameelekeza, ametuahidi kwamba atalifuatia hilo na litakuwa na matatizo, na wananchi wamempokea tayari na wao kuruhusu shughuli ziendelee.
Kiufupi sisi tumetuliza hiyo hali kwa sababu hilo jambo linataka busara ya hali ya juu, sababu ni jambo ambalo limehusisha muhimili.
Ndio mkuu.
Halo, ni jambo ambalo limehusisha muhimili wa mahakama. Wanacholalamikia wao na wanachopinga wao ni hukumu ya mahakama ambayo imetolewa kisheria na kihalali kabisa.
Sasa baada ya yote kufanyika, busara ikatuambia kuna timu ya wanasheria inapitia hiyo hukumu, sababu bado ilikuwa haijafikishwa. Kuna timu ya wanasheria ilikuwa inapitia hukumu, lakini na mkurugenzi naye tukamwelekeza akae na pande zote mbili kwanza kusikiliza kabla makubaliano yetu ya mimi kufanya kikao, kufanya mkutano mkubwa wa hadhara siku ya Jumatano, ili sasa kutoa ripoti na msimamo wa serikali. Kwa hiyo busara ambayo imetumika kwa sasa hivi ni kwamba tumetaka pawe na utulivu, watu warudi kwa majukumu yao, wakati tukipitia haya masuala ya kisheria, ili kusudi tutakapokutana Jumatano tuweze kutoa msimamo wa serikali na shughuli nyingine ziweze kuendelea. Nzuri, mimi ndio maana tunasema tunakuja, na ndio maana tumetaka kwamba kwanza hii timu ya wataalamu hii ifanyie kazi haya masuala, lakini pili sasa ndio tunakuja kwa ajili ya kuzungumza na wananchi juu ya yote hayo kwamba sio busara na wala sio uungwana, kwa sababu kuna kikundi cha watu kidogo tu ambacho kinachochea hilo jambo kwa minajili ya kutaka kuvunja sheria. Sasa sisi kwanza hatukutaka kuingia kwenye mtego wa kuleta vurugu, sababu wao walitengeneza mazingira ya kwamba vurugu zitokee. Kwa upande wa serikali tumetaka kuepusha hizo vurugu ili wananchi warudi kwenye shughuli zao, turudi tuje tuzungumze. Na ndio maana nikasema pande mbili leo tumeziita na tumekutana nazo na tumezungumza nazo. Kwa hiyo sasa baada ya mazungumzo ya hizi pande mbili, upande ule ambao umeshinda mahakamani na upande ambao ulishtaki mahakamani, tumezungumza nao ili kuwasikia nini hasa hoja zao za msingi ambazo zimekwenda zimetengeneza mpaka ushawishi kwenda kuhamasisha uovu wananchi. Kwa hiyo nadhani mpaka leo jioni baada ya timu ambayo tumeituma ya wataalamu wa kisheria kukaa na wakamaliza wakatupatia ripoti, tutakuwa na neno la kusema ama tutakuwa na msimamo wa kutoa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.